Unaona kachura, chura iko ndani ya maji, iko ndani ya maji. Ye njo shefu wa nini? Wa maji. Ye wakati yenye iko ndani ya maji unasikia krrr, krrr, krrr. Maana yake ni shefu wa ile maji. Lakini ng'ombe wakati iko nakuja kunywa maji, chura hazuie, hafanya nini?
Amen.
Sasa na wewe usikubali utoe chura ndani ya maji, chura na hajashiba nini? Maji. Haleluya.
Amen.
Ni kusema usikubali kutoka katika vita kabla hujaona nini? Msimamo. Ndio maana yake hiyo. Lakini asubuhi ya leo tunapokuwa mbele za Mungu, tushikaze sana, tuwe wamoja na wale wajakazi wetu, sababu kazi ya Mungu ilikuwa inaandaliwa watu wawili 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 wawili, mtumishi na mjakazi. Haleluya.
Amen.
Nikusema ninafurahia tena zamu kubwa ambayo mjakazi wa Mungu unaendelea fanya kanisani humu kwa kuliombea kanisa. Hiyo zamu siiache hata kidogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inakuwa siri yako, lakini pia inakuwa ufunuo kwa kanisa, hata na watu ambao wanaingia ndani. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Ukristo wa Jumapili hatuwezi kuelezea kanisani katikati, lakini inakuwa sawa vile staff.
Amen.
Haleluya. Inakuwa sawa vile staff. Lakini waombaji kama hawakuombea watu ili watembee, kama hawakuombea waziri, kama hawakuombea mapresidenti, eske kwa kweli anaweza toka kwake anafika kwenye iko naenda? Ni kusema kikoropo kinakoropaka nyumba, baada ya kukoropa nyumba wanakiweka pale pembeni, wanaanza kukikanyangia kanyangia. Ndio muombaji. Haleluya.
Amen.
Lakini japokuwa uko katika tatizo, na ukiangalia muombaji kanuni anakuwa katika habari za mateso za ulimwengu huu, anakosa lauli, anakosa nguo, anakosa sijui nyumba sawa wengine, lakini wengine wana kila kitu. Njo ukifika sasa kwenye mahubiri ya sasa, unasikia mtu kwa sababu ya tamaa, haleluya, aseme nitaleta mafundisho ya kulingana na tamaa zao.
Amen.
Wanaanza ingilia kwenye tamaa. Aseme kama huna gari hauko tena mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sikuko na mpaka leo sikuko mareferanti ambao wanatembea na kinga wala pikipiki. Haleluya.
Amen.
Nikusema kitu ambacho Mungu anang'ang'ana nacho si kitu chengine, ni ile jina ambayo inakubaliwa mbele za Mungu. Hapana ile magari, hapana zile manyumba, hapana nini. Unajua kuna sehemu kubwa nataka niwafunulie siri moja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, si mnaona ule mtoto mwenye iko mule mnyumba ya papa askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati niliingia ndani ya ile nyumba ilikuwa siri na sikuambia na wazazi wao, nilinyamaza. Sijui niseme hii mambo namna.